Injili kama ilivyoandikwa na Luka,
We are going to start with Luke,
Luka 18
Luke 18,
mstari wa 7 hadi 8.
verse 7 up to 8.
Mwingine atutayarishie
The second reader may help us.
katika Wafalme wa Kwanza.
First King chapter 21.
Tunaanza na mstari wa kwanza hadi tutasoma ile mpaka 16, lakini mimi nitasoma tu mpaka mstari wa 4.
Okay, we are going to read
Lakini histoire iko au tutaweza tukakamata ile chapitre nzima, lakini tutasoma tu mistari ile tu.
with
Mtu anaweza akasoma tu.
the First King, First King chapter 21. We are going to take the whole chapter, but for myself, I'm going to read only from verse 1 to verse 4.
Lakini wewe una ruhusa ya kusoma hata nyumbani ile chapitre yote itakusaidia zaidi.
But for you, you have the right to read even at home the whole chapter because it will going to help you.
Ni hapo tutahubiri leo.
Is where we are going to preach about this afternoon.
Amina.
Amen.
Tunaanza na Luka,
As we are going to start with Luke,
Luka 18 mstari wa 7 hadi 8 inasema hivi, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Luke 18 chapter on verse 7 up to 8.
Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mwaminifu, naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Amen.
Amen. 7, we start by 7. And will not God bring about justice for his chosen ones, who cry out to him day and night? Will keep him putting them off? I tell you, he will see what they get justice, and quickly. However, when the Son of Man comes, will he find faith on the earth? Amen.
Kupoteza muda wewe soma tu.
Okay, for not wasting our time, let us just read 1 King 21, 1 up to 4. The Bible says, sometime later, there was an incident involving a vineyard belonging to Naboth the Jezreelite. The vineyard was in the Jezreel, close to palace of Ahab, king of Samaria. Ahab said to Naboth, "Let me have your vineyard to use for vegetables garden, since it is close to my palace. In exchange, I will give you a better vineyard, or if you prefer, I will pay you whatever it is worth." But Naboth replied, "The Lord forbid that I should not give you the inheritance of my fathers."
So Ahab went home, sullen and angry because Naboth the Jezreelite had said, "I will not give you the inheritance of my father." He lay on his bed, sulking, and refused to eat. Amen.
Tunakaa.
We may have a seat.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mara tena tunamshukuru Mungu kwa kupata muda huu.
Once again, we praise the Lord for giving us this opportunity.
Tunamtukuza aliye juu ambaye ametupatia pumzi.
We praise Him for giving us again this breath.
Ninataka jioni ya leo au mchana wa leo tupate kuzungumza
I want for this afternoon to talk about
kwa ajili ya neno hili ya kusema kama matatizo yetu ya leo matokeo yake kesho.
for saying that the problem that we are living today, tomorrow we are going to see the results.
Amena.
Amen.
Matatizo ambayo tunayoyaishi leo,
The problem that we are facing now,
matatizo ambayo unayoyaishi leo,
the problem that we are facing today,
matokeo yake ni kesho.
the result is tomorrow.
Unajua, tunatoka kusoma katika Luka,
As we just finished to read in the book of Luke,
Injili kama ilivyoandikwa na Luka.
the book that has been written by Luke,
Bwana Yesu mwenyewe alikuwa akisema na wanafunzi,
and Jesus Christ himself was talking to his disciples,
alikuwa akisema na mikutano,
and he was talking to people,
na akaleta huu mfano
and he just brought this example, and he said this:
akasema kwamba kuna mji mmoja,
there is one city.
mji huu kulikuwa watu wawili ambao walionekana kama vile wa majere katika ile mji kwa ajili ya ile historia.
This city, in that city, there was two people that will be looking like they are the highest in that city.
No, yani wa majere kusema watu ambao inasemeka katika ile historia, watu wawili
What I mean that in this city, they are talking about two people.
katika ile mji.
In that city,
Kunasemeka mtu mmoja aliyeitwa ni mtu ambaye anafanya kazi ya anaitwa kazi.
there is the first one. Okay, the first one is called work.
Kazi haiko kazi ya kazi, lakini kazi ni ule kama vile hakimu,
Okay, the guy that is saying this is like an attorney, a judge.
jaji. Amena.
Amen.
Huyu kazi
This judge,
alikuwa karibu na baba na mjane mmoja mwanamke.
and he was close to a widow.
Huyu kazi alijulikana katika ile city na kazi yake alikuwa anaitumika vizuri, na kama vile tunajua watu wenye wako na uweza wao
This judge, and the way he was well known in that city, because of the way he was working his work. And as we know, people have their work
wanakuwa wanaonekana vizuri na nyumba zao nzuri na iko sécurisée.
because they have been looking good, even their place is secure.
Na huyu mjane yeye
But this
widow,
widow,
huyu mjane alikuwa na tatizo.
the widow, she has a problem.
Tatizo aliyokuwa nayo hatujui origine ya tatizo, hatujui kwa sababu Biblia ilinyamaza.
And the problem that she has, we don't know the origin of the problem. But because the Bible didn't say nothing.
Lakini problème hii hapa inaonekana
But the problem, we just see now,
kwamba
we just see that
mjane hakufurahia hali yenye alikuwa nayo,
the widow didn't like the way she was living.
kwa sababu inaonekana kama kuko mtu fulani au watu fulani walichukua haki yake.
It seems like there is some people who took away what was belonged to her.
Alafu alimwendea huyu kazi kila mara,
And she been running every single day to the judge, night and days.
usiku kama vile mchana. Alikuwa anajua kama huyu kazi tu ndio Solution katika kumrudishia au kusema juu ya mambo yake.
And she knew really that is the only the judge that has only the last word so that she can get back what belongs to her.
Na kwa ajili ya hiyo hakumwacha huyu kazi alale usingizi.
And because of that, she didn't even give that time to rest.
Biblia inasema hivi, alikuwa akimwendea kila wakati,
The Bible says that she been going to the judge every single day, every day, every time.
alikuwa akimwendea kila siku, na hakukuwa anaacha kumwendea.
And she didn't stop to go to him.
Mwisho huyu kazi akaona kama vile binanisumbua hivi,
At the end, the judge now said, no, really, this is too much.
huyu mjane ananisumbua.
What the widow is doing for me now is too much.
Anasema hivi, hata kama mimi sijali watu,
If the judge said, even if I don't take care of people,
niko proud of myself
and really I'm very proud of
kutokana na gisi vitu ninavyo.
the way everything that I have.
Unajua mtu akiwa tajiri iko katikati ya malupango ya maskini anakuwaga anaongeza ulinzi wake.
You know, when you are a rich person and you are living among the poor person, you have to make sure that your security every single day is high.
Amena.
Amen.
Alafu huyu mtu matajiri wanakuwaga watu au wasomi wanakuwaga watu wa lolendo, fier.
You know, especially rich people or educated people, every day they are proud.
Unasikia mtu oh, seka na ngai naza docteur.
You know, sometimes you hear people say, are you playing with me?
Seka na ngai hawa naza licencié, trois fois licencié.
I'm a doctor. You know, oh, I have bachelor degree 3 times.
Ngai naza na 15 diplôme universitaire.
Oh, I have 15 degrees from university.
Komona nga pamba te.
Don't look me as a trash.
Komona nga pamba te.
Don't look me as a trash.
Uko nasikia anajiinua na sifa zake.
Do you understand how they are proud themselves?
Mpaka ye peke huyu baba akasema hata kama mimi sijali watu, ni kusema hakukuwa anajali watu kutokana na uwezo wake.
And himself said, even if I don't care about people, because it seemed that because of what he has, he didn't take care about others.
Lakini kwa ajili huyu mtu, huyu mjane haache kunisumbua.
But because of this widow who doesn't give me even single time,
Iko na nisumbua usiku na mchana.
day and night she doesn't let me rest.
Acha niangalie mambo yake nimtatulie matatizo yake.
Oh, I have to look after her and see how I can help this issue.
Nimalize hii matatizo yake.
I need to finish this issue
Juu aache kunisumbua.
so that she shouldn't stop bothering me.
Bwana Yesu akasema hivi, msikie hiyo masemi ya huyo kazi dhalimu.
And Christ said this. Now listen the word that is coming from the mouth of the judge.
Ni mtu mzalimu, mtu mchafu tuseme.
He is unclear person.
Mtu mchafu ndio anasema bwana, kwa sababu ananiuzi sana, acha nimujibie basi.
If really an clean person should say, because this widow, yeah, yes, this widow, she's bothering me, let me now help her.
Bwana Yesu akaleta mfano akasema,
And Jesus Christ brought an example and says,
msikie huyo mtu jinsi alivyosema.
just listen the way the person was saying.
Na Mungu je,
So what about God,
hatawapatia ninyi wenye kumuomba usiku na mchana vyenye munamuomba, naye ni mwaminifu kwake?
who is not going to provide to you who? So what about God? Is he going to provide to you everything that we are asking for him day and night?
Na yeye ni mwaminifu kweli.
And he's faithful.
Amena.
Amen.
Aseme anapasha atawapatia.
That he must and he will give you.
Mungu ni mwaminifu Aseme ukimwendea usiku na mchana,
God is faithful that if you run to him day and night,
yaani probleme ni kumwendea.
the problem is to run to him.
Usiache kuomba hata kama majibu yanakawia,
Do not stop praying. Even if it's taking long,
hata kama majibu yanakawia,
even if your response is taking long,
lakini usiache kuomba,
but you should not stop praying.
usiache kumwendea huyu.
You should not go to him.
Yaani anasema wende usiku, wende mchana, wende asubuhi, wende midi, magharibi, usiache kumuuzi huyu Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu
Because he said, go at night, go on day, go in the morning, go in the afternoon and at night. You should not keep bothering him because he's faithful.
na atawapatia chenye mnaomba.
And he will give you whatever you are asking for.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Sasa kuna kuja ulizo, Yesu akasema
Now, the question is coming.
alishawapatia vyenye mnataka
He gave already what you've been looking for.
au atawapatia vyenye mnataka,
Or he will give you what you are looking for.
lakini atakapokuja mwana wa Adamu,
But when the Son of the Man is coming,
je, atakuta imani duniani?
is going to find your faith in the world.
Je, atakuta imani duniani?
Is he going to find the faith in the world?
Unajua imani, Biblia inasema imani huja kwa kusikia.
You know, faith, as the Bible said that faith comes by hearing.
Imani ni vitu vyenye tunaamini kama itakuwa.
Faith is something that we believe that it will happen.
Kuna wakati watu wanaamini wafumu,
There is time that people, they believe or they trust juju man.
anasema no, jinsi mimi naendea huyu mganga ata iko na solution ya maisha yangu.
Oh, the way I'm going to the juju, yeah, he has a solution for me.
Huyo anaamini ule mfumo.
Is that the way the person believes that?
Kuna wengine wanaamini miungu,
The other people, they believe in God.
kuna wengine wanaamini wanadamu.
Other people, they believe or trust other human beings.
Imani, watu wanaamini kila chenye wanaona.
You know, faith, people, they believe everything that they see.
Unajua China au Wahindi
You know, like in China or in India,
wako na namna ya miungu maelfu,
they have 1,000 of gods.
alafu wanaamini kila miungu iko na watu wenye wanaamini.
And they believe in God. And each god has people who belong to him.
Kumbuka niko nasema tena, kama Biblia inasema imani inakuja kwa kitu chenye mtu anaamini kama yeye, nikifanya hivi nitakipata.
Remember what I said, that faith comes by everything that you believe that you can.
Na Biblia inasema kama imani inakuja katika yale ambayo unasikia.
And the Bible said that the faith comes from what you are listening.
Sasa inabidi tuangalie nini utasikia ili ipate kutenda nini ndani ya maisha yako.
And now we have to see what are you going to listen so that it can help your faith.
Nini utakayosikia ili ipate kujenga kiroho chako.
What are you going to listen that is going to help you, your life, your spiritual life?
Njoo ile tofauti iko hapo.
That is the difference.
Imani, utakuwa na imani, lakini inapasha kujua imani gani unaamini nini.
You'll be having faith, but you have to know what kind of thing that you are believing in.
Tuna habari ya watu wawili tena.
And now we have a history about two people.
Hawa watu ambao tumesoma katika Wafalme wa Kwanza.
Those people that we've been reading in First King, the Bible says
Biblia inasema kulikuwa baba mmoja.
there was one man.
Huyu baba alikuwa na shamba lake,
This man, he has a field, a farmer,
shamba lake la mizabibu.
the vineyard farmer.
Mizabibu ni tunda ambalo linapendewa na kila mtu.
As we know, vineyard is a fruit that are loved by everybody.
Katika mizabibu tunapata mafuta,
Because from the vineyard we can have oil, we can have from juice.
katika mizabibu tunapata juice. Mizabibu katika Israeli ni tunda ambayo liko, sijui tutaweza sema number 1.
You know, vineyard or what we call again olive. In Israel, that fruit, it may be the first in Israel. First fruit.
Na kama Na kama uko na shamba la mizabibu,
And if you have a farm of olive, everybody feel that is good.
kila mtu anajisikia iko bien. Kila mtu anajisikia kabisa na mimi niko mtu.
And really feel, oh, now I'm a person.
Haleluya.
Amen.
Huyu mtu alikuwa na shamba lake.
And this person, he has a vineyard.
Tena shamba hili ni shamba, ni urithi wa baba yake.
And this vineyard, and it was a inheritance from the father.
Baba yake akamwachia hii shamba ili ipate kuwa inamsaidia.
And his father just left to him so that he should be helping him.
Lakini probleme ni nini?
But the problem now, the vineyard,
Shamba hili lilikuwa karibu na nyumba ya mfalme.
it was close to the palace.
Probleme ni nini?
What is the problem?
Shamba la mizabibu la mtu huyu Naboti,
The vineyard for this man called Naboth,
tatizo ni kwamba lilijikuta iko karibu na nyumba ya mfalme.
the problem is because it was close to the palace.
Kumbuka neno lenye tulianza,
Remember the word what we start with.
tatizo lako la leo
Your today's problem,
kuna matokeo kesho.
it has a result tomorrow.
Naboti alikuwa akitengeneza shamba lake.
Naboth, and he was taking care of his vineyard.
Sijui kama ilikuwa wakati wa kuvuna,
And I don't know if it was time for harvest.
iko yake bize na kazi yake.
And he was just busy with his work.
Akashituka, akasikia mtu anakuya
And he just heard somebody came behind.
kuangalia hivi,
And just look.
onabo.
Oh, is honorable. His Majesty.
Unajua sisi wenye tulipita mainji ya wachewa kule
You know, we people who pass through Chewa's country in Malawi.
Malawi huko, ndio utaweza ukaona gisi wanakuwaka wanaabudu mtu.
Now you can understand how they do praise people.
Yaani akijua kama ni afumu
If really you know that is chief,
kule banawaita afumu.
they call them Afum, which means chief.
Akimuona ni afumu, gisa atapiga, atalala chini.
If he just is a chief, the way we're going to lie down,
Na wakati mwingine
ulemu, ulemu, ulemu. Ulemu means respect.
manake anashuka kabisa kuonesha kabisa ni heshima kwa mfalme.
Because how to kneel down, kneel down. Respect, respect, respect.
Amena.
Amen.
Hata wakiwa watu milioni,
Even if they are millions,
afumu akisema watu kimya.
if the chief said, huh? Everybody quiet.
Hakuna mtu mwenye atafyotola wakati afumu anasimama na kusema.
Nobody will be able to speak when the chief is talking.
Sasa Bwana Naboti iko natengeneza shamba lake,
And Naboth was taking care of his vineyard.
alafu iko natengeneza mizabibu yake,
He was working on his olive.
akashituka kuona mfalme anakuja.
And now he was surprised to see the king is coming.
Sasa, hey, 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 guy.
Hey, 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 man.
Eh bwana, naona hii shamba yako,
I just see that really your vineyard,
naona hii shamba yako ni shamba la mizabibu, ndiyo inaota nzuri.
really I can see how the olive are growing good.
Sasa nina neno,
Now I have a word.
ninataka
I need
nipe hii shamba
you to give me this vineyard
iwe yangu,
to be mine.
na we nitakupatia ingine shamba la mizabibu,
And you too, I'm going to give you another vineyard,
na utapanda utaendelea na mizabibu yako kule,
and you will keep working with your olive.
lakini hii shamba hii
But this one here,
iko karibu na mimi.
this one is close to the palace.
Sasa mimi nataka hii shamba
I myself, I need this to give it to me.
unipe hii, mimi nitatoa mizabibu,
I will take out all the olive.
mimi nitalima nitie mboga mboga,
Now I'll put their vegetables.
nitoe mizabibu
I'm going to take out all the olive tree.
alafu nitatia nilime mboga mboga.
And now I have to put it to be for vegetables.
Probleme ya Naboti,
The problem of Naboth
kwa sababu shamba lilikuwa karibu na nyumba ya mfalme.
is because the vineyard was close to the palace.
Biblia inasema hivi,
The Bible says this.
Naboti alisema hivi,
Naboth says this.
vipande vishuke,
Like or not,
siwezi
I will not
kukupatia hii shamba
to give you this farm,
kwa sababu hii shamba ni urisi wa baba yangu.
because this vineyard is inheritance from my fathers.
Hii ni urisi wangu mimi, urisi baba yangu aliniachia.
This is my heritage. That what was left by my father.
Siwezi hata siku moja kukubali kukupatia shamba hili, siwezi na habitawezekana.
And I will never even a single day to give you this vineyard. I will not, and it will never happen.
Njia nyingine ni kumwambia hivi, bwana, uvute na mwakili yako, kama mimi Naboti nitaitikaka kukupatia hii shamba,
In another way to say this, which means just clean it in your mind that I, Naboth, one day I will surrender this to you.
hata kama unipe nini, siwezi kukupatia hii shamba.
Even if you are going to give me anything, but I will never give up to you.
Kwa sababu gani?
For what reason?
Ni urisi wangu ambao nimepewa na
Is heritage that has been given by my father.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Siwezi kukupatia shamba.
I will not give you this.
Sikia wana wa Mungu, Biblia inasema hivi, mfalme alipoangalia, aliposikia hayo masemi,
Listen, people of God. The Bible says this. When the king just listened that, when the king listened those words, the Bible says this.
Biblia inasema hivi, mfalme alienda, hakwenda kwa furaha, hapana, alienda na hasira kubwa.
He left the place and he went, he was so mad. He was so mad.
Alipofika nyumbani, akaenda kujilaza kukitanda, akakatala hata kula, yaani akaonekana hasira ya kweli.
And when he reached his place, he went direct to his bed and he refused to eat. And when he was very angry,
Jamani, mwangalie,
listen and just look this.
kitu chako kitaweza kikakuletea kibaya fulani.
You know, your belonging can bring you a problem.
Kumbuka tuko tunasema hivi,
Remember, we are saying this.
tatizo lako la leo
Your today's problem
takuletea iko na matokeo kesho.
has a result tomorrow.
Bwana Naboti
Naboth,
hakukuwa na tatizo lolote, lakini tatizo lake ni kwamba shamba
he didn't have any problem. But the only problem, his olive farm,
lake, urisi wake ulikuwa karibu na nyumba ya mfalme.
the heritage from the, it was close to the palace.
Ile ndio ilimletea matatizo.
That brought him problems.
Jamani, acha tuangalie mzuri.
Let us just look here.
Biblia inasema hivi,
The Bible says this.
nataka ni décortiquer
I'm trying to explain this.
mfalme ni nani
Who is the king
na shamba ni nini na mizabibu au mboga mboga ni nini.
and what means the vineyard and what means the vegetables or the olive.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amena.
Amen.
Sijui kama niko naongea na mtu mmoja.
I don't know if I'm talking to somebody here.
Amena.
Amen.
Eske munanisikia vizuri?
Do you understand me clearly?
Tatizo la Naboti, juu shamba la Naboti lilikuwa karibu na nyumba ya mfalme.
The problem of Naboth is because his vineyard was close to the palace.
Tusikie ile kitu tukishike kwanza.
We have to understand and take it.
Unajua Biblia inasema katika Yohana kwamba shetani Anajifanya kuwa mfalme wa dunia hii.
The Bible says in John,
That the devil is making himself as the king of this world.
Mfalme wa dunia hii,
The king of this world, The devil.
Shetani. Huyu Ahabu
The king Ahab, he is like, we just compare him as the devil.
anafanana na Shetani ambaye shamba la Naboti lilikuwa karibu na nyumba ya kifalme.
Because also the vineyard of Naboth was close to the palace.
Niko naongea na wazazi.
I'm trying to speak to parents.
Naongea na wazazi ambao wananisikiliza.
I'm speaking to the parents who are listening to me.
Kumbuka neno la Mungu linasema hivi.
Remember the word of God said, Jesus Christ himself said, in John 15, verse 1, Christ said,
Yesu mwenyewe anasema hivi katika Yohana 15 mstari wa kwanza, Yesu anasema hivi, mimi ni mzabibu wa kweli
I'm the true vineyard,
na Baba yangu ndiye mkulima.
and my Father is the farmer.
Yaani tukamate hivi,
What does mean?
watoto wetu
Our kids,
ni mashamba zetu.
they are our farmers.
Watoto wetu ni mashamba yetu,
Our kids, they are our farmers.
ambao ndani ya watoto
That inside of in them,
ambao kuna pasha kuwa mbegu ya maana ambayo ni mizabibu.
where they support inside of our kids, they're supposed to have a good seed that will be as olive.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Tufuatane mzuri wana wa
Let us listen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndani ya shamba
In the farm,
kuna pasha kuwa mzabibu.
there must be a olive.
Mzabibu ni tunda ambalo linapendewa na watu wote.
And olive is a fruit that has been loved by everybody.
Mzabibu ni tunda ambalo lina maana.
And that fruit is very meaningful.
Mzabibu ni tunda ambalo linakuwa na faida.
And that fruit has many purposes,
Linakuwa na faida.
has profits.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shamba
The farm,
ni watoto wetu.
they are our kids.
Ni mtoto wangu, ni watoto wako, ni watoto wake,
Is my kid, is your kids. Is her kids,
ni watoto wa ule mwingine.
is the kid of somebody else.
Hao ni mashamba.
Those are farmers.
Lakini haya mashamba ziko karibu
But those farmers, they are close
na nyumba ya mfalme.
to the palace.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Najua tunakuja polepole. Unielewe vizuri.
I understand now we are coming slowly and you have to listen to me.
Amena.
Amen.
Munifate mzuri wana wa Mungu.
Listen to me carefully.
Nilisema hii shamba tunataka décortiquer, tuseme kila kitu na jina lake.
And now we are trying to explain when we say farm, everything by its name.
Nilishawaambia hivi, Bwana Yesu Kristo anasema katika Yohana kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli
As I said, Christ himself said in John that he is a true olive and his father is a farmer.
na baba yake ndiye mkulima. Yaani mizabibu yanapatikana ndani ya shamba.
And what it means that the olive are in the farm.
Ce qui veut dire watoto wetu ndio wako mashamba.
Our kids, they are our farm.
Alafu ndani ya watoto hawa inabidi kuwe maneno ya Mungu ndani yao.
But inside of them, they should have the word of God in.
Mizabibu
The fruit of what we call olive
ni neno la Mungu, inapasha kuwa ndani ya watoto wetu.
is the word of God. And they have to be in our kids.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Amena.
Amen.
Mizabibu
The olive
inapasha kuwa ndani ya shamba, na shamba ni watoto wetu, na mizabibu ni maneno ya Mungu,
must be in the farm. And the farm are our kids. And the olive are the word of God.
inapasha kuwa ndani ya watoto wetu.
They must remain in our kids.
Tuangalie nini tunayofundisha watoto wetu.
And let us look, what are we teaching our kids?
Angalia, sikia kwamba watoto wetu Wako karibu na shetani,
Remember that our kids are so close to the devil.
kwa sababu tulisema mfalme wa dunia hii, na tunasema habari ya Ahabu.
As we said, the king of this world, and as we said about Ahab, the king Ahab, he's a king,
Ahabu ni mfalme na shetani naye ni mfalme.
and the devil the king too.
Watoto wetu wako karibu na shetani,
And our kids are close to the devil because they are living in the world
wako katika dunia ambayo shetani akiingia akitoka anaona watoto.
where the devil, when he come and get in and come out, just see our kids.
Kama vile
The way the king Ahab,
Ahabu wakati alikuwa akiingia ndani ya nyumba yake, anatoka nje, akisimama hivi anaona shamba la mizabibu.
when he was going in his house, and when he come out, when he just look out, he will just look at the farmer of beer.
Lakini bahati mbaya haikukuwa shamba lake.
But for the bad chance, it was not belong to him.
Akienda kulala, anashituka labda usiku, akikuya kusimama kwenye veranda anaona shamba la mizabibu.
And he went to sleep, and he just wake up, and when he just stand on veranda, he just, oh, see that vineyard.
Akienda kula,
When he went to eat, and he came back to take rest, he just see the vineyard.
anarudia apumuzike, anaona shamba, kwa sababu shamba lilikuwa karibu na mfalme.
It's because it was close to king's palace.
Sikia mfalme yenye anasema,
Now listen what the king is saying.
weye Naboti, mimi nataka nitoe hii shamba, mimea yenye iko ndani
You Naboth, now I need to cut all the olive tree that is in your farm
ili nitie mboga mboga.
so that I can plant other vegetables.
C'est-à-dire mboga mboga ni nini?
What is the vegetables?
Yaani tukamate mboga mboga ni madiver.
We can get like those vegetables as divers.
Divers.
Mixer,
Divers, comment on appelle les divers, divers.
Diverse, diverse, comme change, divers, mélanger, mélanger.
Ok, divers, divers, divers. Mélange, mélange.
Diverse, diverse, diverse.
Ok, diverse.
Amena.
Diverse.
Mfalme anasema mimi nitatoa mbegu yenye uliweka ndani,
The king said, I'm going to take out the seed that you put in,
mimi nitatia mboga mboga.
and I'm going to put another one.
Yaani ninataka toa vitu vya maana ndani ya shamba lako
It seems that I have to take what is important in your farm
ili nitie vitu vyenye havina maana.
and to put something that is not cost nothing.
Nataka toa vitu vya faida, nataka toa vitu vyenye viko vya bei kali
I have to take what has benefits. I have to take the expensive one
ili nitie vitu vyenye havina thamani.
so that I can put the cheaper one.
Yaani shetani anataka
What the devil is looking for in our kids, to take the word of God from them, that is giving them life,
katika watoto atoe maneno ya Mungu ambayo ni ya uzima ili atie vitu vyake vya kuoza.
so that he can put bad things that,
Angalia watoto wako wanafunzwa nini.
and you have to look what your kids have been doing.
Amen.
Amen.
Angalia watoto wako wanafunzwa nini?
What have your kids have been taught?
Wanafunzwa nini?
What have been taught
Huko mashuleni,
at school?
dunia ya leo
This world for today.
unasikia ni haki ya watoto.
Now we heard that is what?
Yaani haki ya mtoto,
Right of kids' rights, right? Children rights.
haki ya watoto ni kusema kama leo ukimwambia hey, vala vizuri, anakuambia hapana, mimi nataka nivale gisi najisikia.
Children rights. It said, okay, the child rights said today, when you are trying to tell your child, hey, you have to dress, they say, no, I have to dress the way I want.
Mtoto unamwambia soma neno la Mungu,
You are telling your child, oh, read the word of God.
fuatilia maneno ya Mungu, yeye anasema sitaki, mimi napasha enda ku TikTok,
Keep going with the word of God. And say, I don't need it. I have to go on TikTok.
mimi napasha fanya vyenye mimi napenda.
I have to do whatever I want.
Yaani TikTok,
It seems TikTok.
watoto wadogo mnaanza angalia ma filme pornographique.
And now even the kids, they are just watching the pornographic movies.
Yaani ile njo shetani anataka bwana, angalia hivi njo vya maana.
And it's now where the devil trying to show, oh, now just look this. This is good for you.
Maneno ya Mungu yatoke
So that the word of God should be aware.
ili atie pornography kwa watoto.
So that should put pornography on the kids.
Maneno ya Mungu yatoke
The word of God should come out
ili wawaonyeshe jinsi dunia inaendeka, ili wapate kuwa élevé, se soulever devant les parents.
so that they should be against the parents.
Maneno ya Mungu yatoke
When the word of God comes out,
ili kila wapate kuanza kuvuta.
so that they should be smokers.
Yaani usimwambie kama kuvuta ni makosa, mtoto wangu acha.
Don't tell them that, oh, smoking is not good.
Akitaka anavuta bangi sawa sawa, usimukataze.
If it's marijuana is okay, don't tell them no.
Kama ni droge akamate awe huru, maana yake ndio vile anataka.
If it's about drug, okay, he can do whatever he wants.
Hiyo ni divers shetani anataka kuweka ndani ya watu.
That is the difference that the devil is trying to put in our kids.
Tabia ya shetani
You know, the behavior of the devil
iko nataka kuweka divers ndani ya watoto wako.
is trying now to put the devils in your child.
Angalia watoto wako wanafunzwa nini.
Now you have to see what your kids are being taught.
Angalia watoto wako baada ya kutoka kushule wanaangalia nini.
And now you have to check after school what your child is watching.
Tatizo ni kwamba
What the problem is,
nyumba ya Naboti, shamba la Naboti
the farm or vineyard of Naboth
ilikuwa karibu na nyumba ya kifalme.
was close to King's palace.
Tatizo ni kwamba watoto wetu wako mbele ya shetani, mbele ya mfalme wa dunia hii.
The problem is, our kids, they are close to the king of this world, that is the devil.
Jamani, kama hamwangalie mzuri, mpango wa shetani ni kuharibisha akili ya watoto leo,
If you are not being careful, what the devil is preparing is to destroy our kids' minds,
ili kesho neno la Mungu lisikuwe duniani, kusiwe watumishi wa Mungu.
so that tomorrow the word of God should not exist anymore. We should not have a servant of God, so that only the world will be
Giza kubwa ingie ndani ya dunia.
A big darkness.
dark. Thank you. It will be dark.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Wewe ambaye unanisikia leo,
The one who is watching me,
tuko na tatizo kwa sababu
we have a problem. Why?
tuko karibu na nyumba ya kifalme.
Is because we are close to the devil's king's palace.
Shetani anazunguka huku na huku, halale usingizi, hapana.
The devil is moving around. He doesn't sleep.
Iko natafuta namna gani ya kudetruire watoto, namna gani ya kudetruire hata wamama ndani ya nyumba,
And he's trying to look somewhere how to destroy the kids, even the mothers in the house.
wamama ndani ya nyumba kwa leo.
And the mother in the house today, let me say this.
Acha niseme hiki kitu, nyinyi wamama, tabia inakuwa tofauti na jinsi mulilelewa,
You women, you know even the behavior now, the way you are behaved different the way you've been taught.
jinsi mulifunzwa
The way you've been taught by your parents and what you are doing today is very different.
na jinsi unafanya inakuwa tofauti. Sijui labda juu ya Bulaya.
I don't know it's because you are out of Africa, but remember that being in Europe, America will not take you to heaven.
Bulaya haitakupeleka mbingu. Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Ndiyo utasema bwana, kule nilikuwa Mwafrika bwana, hapa tuko Amerika, hapa tuko Amerika bwana, hapana kunipondeleza tena bwana, niko na haki mie, nina haki yangu.
Yes, you can say, yeah, yes, I was in Africa. Yeah, now I'm in the US. No, you don't need to put me down. Now I have a right. I have a right.
Bwana,
Listen to me.
uko karibu na nyumba ya kifalme.
Now you are close to the king's palace.
Baba,
Father,
mfalme anatamani shamba lako,
man, the devil is looking for your vineyard.
mfalme anataka shamba lako,
The king is looking for your vineyard.
atoe mizabibu
So that should girl all the olive trees and so he can put vegetables.
ila atie mboga mboga mule ndani, atatia bulevi
He will put drunkenness.
mule ndani, atatia uvutaji bangi
He will put smoking marijuana.
mule ndani, ataanza kuvala uchi
And now you found even men, they are wearing naked.
mule ndani.
Kila kibaya chote kitafanyika.
And now every bad thing, it will be there.
Tufunze, tuombe Mungu, tufunze maneno ya Mungu watoto.
We have to pray God and we have to teach our kids the word of God.
Amen. Tuko na tatizo kwa sababu tuko mudunia mbele ya huyu mfalme.
We have problems because we still remain in this world. We are close to the devil.
Na kama ukicheza ukifanya erreur,
And if you have made any mistake, you are going to hell.
unakwenda jehanamu. Hakuna aliyetumikia shetani akafanikiwa milele.
There is nobody who works for the devil and has profit forever.
Leo utaona kama anakusaidia,
Today, you just like is helping,
lakini ujue kesho unaenda jehanamu.
but tomorrow, remember, you're going to hell.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Acha nikwambie jioni ya leo, wana wa Mungu, tuombe Mungu,
Let me tell you this afternoon. Please, child of God, we have to pray God.
tufunze watoto wetu.
We have to teach our kids.
Unajua tatizo la kanisa letu hapa,
You know the time of the problem of our church now, because the kids, they don't have their Sunday school.
watoto hawana mafundisho ya kitoto, hawana mafundisho, yaani wako wanaendaenda tu.
They don't have teaching. Because they just going.
Sasa kama hawana mafundisho, neno la Mungu halitikala ndani yake.
And if really they don't have teaching, the word of God will not remain in them.
Yaani ni kama vile shamba
It's like the farm
ambalo linakosa matunda yoyote ndani.
that doesn't have any fruit.
Kila insecte itajipitia na kufanya yenye yake.
All insects will go to that farm and do whatever they want.
Amena.
Amen.
Lakini sikia leo hii kwamba
But listen today that our farm
shamba letu liko karibu na mfalme, liko karibu na nyumba ya kifalme.
is close to palace, is close to the king's palace.
Wakati wowote mfalme iko na tamani shamba letu.
And every time the king really needs our farm.
Ni wakati mzuri sisi kama wazazi tukamate hatua ya kushika, ya kusema bwana, kama ni kutuua utuue,
And it's our good time for us parents. It's the time to stand and say, if we be killed, let us be killed.
lakini shamba langu
But my farm,
siwezi kukupatia.
I'm not going to give it to you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Shamba langu bora unikate kichwa, lakini shamba langu siwezi kukupatia.
My farm is better to cut my head, but my farm, I'm not going to give it to you.
Nabothi alisema, bwana, na ubitoe na akili,
And then I also take it in your mind. Take it out from your mind.
siwezi.
I will not.
Kuna wazazi wengine wanafundisha watoto wao kutenda mabaya,
You know, there is the other parent. They are teaching their kids to do bad things.
unakuwa urithi wako unapatia mfalme.
You know, that is the heritage that you are giving to your kids.
Watoto leo wanaanza kosa adabu kwa sababu gani?
You know, kids today, their lack of respect because of what?
Balishaweka mboga mboga ndani yao.
Is because they put vegetables in that farm.
Watoto leo hii utakuwa mzazi anasema na yeye anainuka na mie, kwa sababu kuko mboga mboga ndani.
And now you see nowadays, you are trying to say, and the kids now they become very violent, is because there is vegetables already in that farm.
Mizabibu ilishatoka,
The olive have been taken away.
mboga mboga ndio inakuwa ndani.
Now we have vegetables.
Na hiyo mboga mboga si tunajua, sijui kama paka inabidi tuseme aina ya mboga mboga, tunazijua.
And I don't know if we need to start saying the kind of vegetables. You know it. You know what I'm talking about.
Amena.
Amen.
Wataweza kutia Chinese ndani,
They can put Chinese.
wanatia mupiru, wanatia sukuma wiki,
Okay, those are different kind of vegetables that we have in Malawi. Chinese lettuce. So we have there is, they can put lettuce, they can put different like salad. So they can put different
wataweza kutia hata shu nani, cabbage.
cabbage. They can put even cabbage.
Banaweka cabbage mule, banaweka lengalenga mule,
They put
Bitekuteku.
les amaranth.
bitekuteku.
Bitekuteku.
Bite kutekweza eza lingala.
Amena.
Matembele.
Banaweka matembele ndani, yote ni mboga mboga.
Hey, they can put potatoes.
Banaweka spinach ndani, ni mboga mboga.
They can put spinach.
Matembele. Potato leaves, matembele.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Mfalme anataka vitu vya maana vitoke ndani ya shamba.
Because the king need all the good thing to get out from the farm.
Just imagine, yeye iko na mashamba,
Just imagine, he has a lot of farmers.
kwa nini hakuweka kuile mashamba?
Why he didn't choose to put on those of the farm?
Anataka mpaka shamba moja ya heritage.
But he just wants the heritage from Naboth.
Shamba la Naboti njo liko ciblé.
You know, is the vineyard of Naboth that is very target.
Unajua watoto wataweza kuwa wengi mudunia,
You know, kids may be a lot in the world,
lakini wenye wako ciblé ni watoto wa watumishi wa Mungu.
but those who have been targeted are the kid of the servant of God.
Juu watoe maneno yenye iko ndani yao
So that they should take the word of God out and they can put dirty things.
ili watie vitu vichafu. Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Please wazazi,
Please, parents,
tufunze watoto wetu maneno ya Mungu.
Teach our kid the word of God.
Please wazazi, tufuatilie vizuri watoto wetu,
Please, let us watch our kids.
nini wanachokifunzwa
What have been taught?
na nini wanachokifanya.
What are doing?
Wakati unaanza kuona kitu tofauti,
When you just see now something different,
kemea hapo hapo.
you have to rebuke that.
Amen.
Amena.
Amen.
Kitu kichafu kinaingia,
It seemed that dirty thing had get in.
kemea hapo hapo, vunja kabisa.
Rebuke that sign. You have to block.
E Bwana, kama ni kushakula chakula bora,
If it needs to wipe, wipe at least.
kwa sababu Biblia inasema hivi, usimunyime mtoto mapigo,
Because the Bible said this, you should not.
usimunyime mtoto fimbo.
Hold on.
Film.
Huh?
Bwana français peut.
Okay, totanga yango po azwa ide.
Amen. Amen.
No, to interpret it correctly. Mezali
Mezani utaweza kuwa hata na 14. Sasa kamata 14, hakuna shida.
Asante, asante.
Tusome basi hii 13 24.
13:24.
Proverbs 13 24.
Uh-huh.
Na tutaweza soma.
Okay, let us read. He who spares the rod hates his son, but he who loves him is carefully to discipline him.
Amen.
So which means when you have wife your child, you are not against him, but you love him, right?
Amen.
Samahani, ni kitu ambacho kimeongezeka.
Sorry, it's because
It's something that has been added.
Proverbs
Proverbs
23 verse 13.
Proverbs 23:13.
Amen.
The Bible said this: do not withhold discipline from a child. If you punish him with the rod, he will not die. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wanasema usimunyime.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
That the Bible said that do not withdraw discipline from your child.
Maana yake ni droit.
Is a right.
Amen.
Amen.
Hey.
You may have a seat.
Kama unaona kitu hakiendeki,
If you just see something that is different,
dunia leo wanakuambia kama haki ya mtoto sijui nini, usimguse, sijui usimpige, sijui
because you know this world with the child, right? They say if a child doing, you should not touch.
Yaani umwache afanye vyenye anataka.
Leave them to do whatever they want.
Kwa sababu gani?
For a reason.
Kuko mboga mboga tayari.
Is because there is always vegetables.
Wakati mboga mboga imeingia, maana yake itampeleka gisa anataka.
And when there is vegetables, no, he can let them the way that they want.
Gisa anataka ataleta aibu kwa familia.
The way they want, and it will bring shame to the family.
Hawataona kama sheria ya kusema freedom of kids, kids freedom.
They will not want to see that the wife that said that a child is right, that is bringing this.
Ndiyo inaleta hivyo, lakini wataanza kuona baba anashindwa kufundisha,
But they will start now to blame the father who was not able to teach.
mama anashindwa kufundisha.
The mother was not able to teach the kids.
Alors que freedom yao,
Or forgetting that the freedom,
right of kids ndio inatuma watoto wanaharibika.
the child is right, that is making the kid to be destroyed.
Amina.
Amen.
Sasa mbele hayaharibika ili upate kuaibika we baba.
So, before the child to be destroyed and before the family get ashamed, let women, let us be one thing.
Wamama, acha tuwe kitu kimoja. Hapana, mimi nachapa kisha wewe unakuwa kumsemea.
You know, as a father, don't let me to wipe and you mother just come, oh, you try now to share the child. No. Let us be together.
Au kama mama anachapa
Or you find also, sometimes it happens, is the mother who's wife and the father is like, oh, why you?
alafu baba anakuya juu ya nini unamupiga mtoto?
No.
Tuwe pamoja, kwa sababu wakati tukifunza hawa watoto kesho itakuwa sifa zetu,
Let us be one. Because if you are teaching them, tomorrow, it will be our praise.
lakini wakiharibika leo
But if they have been destroyed today, it will be our shame tomorrow.
itakuwa aibu yetu kesho. Kumbuka shamba liko karibu na nyumba ya mfalme.
Remember, the farm is close to the palace.
Kumbuka mtoto wako
Remember your child,
anazungukwa na kuangaliliwa na shetani.
he's been surrounding and just watched by the devil.
Nilisema tena, shetani anaona watoto wengine kule,
And as I say, the devil, he just saw other kids.
kama vile mfalme alikuwa na mashamba mingi,
As the king had different farms,
lakini hakuona ile mashamba yote,
but he didn't see on those farms, but just see the one that belonged to Naboth.
lakini aliona ndio shamba ya Nabothi. Shetani naye hawezi kuona hapo wengine wote anawaona, lakini wenye anasible, wenye wako na probleme na yeye ni watoto wenye wanaomba Mungu, watoto wenye waliingia ndani ya kanisa, watoto wa watumishi wa Mungu, njo iko na sible ili apate kuwatoa maneno ya Mungu ndani yao, ili nao
And the devil himself, he will not going to see all those, but the targets who had the problem with him is the kids that are praying God, the kids that are going to church, the kids that are belong to the servant of God, is those have been targeted by the devil so that the devil should take away the word of God in him and can put bad things.
wapate kuingia katika hesabu ya watu wabaya.
And so that they should be among the bad people.
Kumbuka
Remember,
mwisho unakaribia.
the end is near.
Kumbuka Yesu anakuja.
Remember, Christ is coming.
Shetani iko mbioni kwa ajili ya kuharibisha vitu.
And the devil is very fast to destroy.
Anatafuta njia mingi ya kuharibisha vitu.
And he's looking at the way to make sure that is destroy your family.
Ndani ya familia, ndani ya familia, kama baba iko strong kiroho,
In the family, if the father is very strong spiritually,
shetani atatafuta apitie kwa mama wa nyumba.
the devil will try to pass through the mother.
Kama mama naye iko strong,
And if the mother is so strong too, we try to pass through the kids.
anatafuta apitie kwa watoto. Ili juu ya nini?
Why for?
Kwa ajili alete confusion ndani ya watu, ndani ya familia,
So that it should bring confusion in the family.
matatizo yawe ndani ya familia,
And the problem come to the family.
ili utakatifu utoke,
So that the spirit, the holiness should take away, be away from the family.
giza au ubaya ingie ndani ya familia,
And the darkness should reign in the family.
alafu shetani ajidumbukize yeye moja.
And now the devil can reign in the family.
Mungu atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Tuko katika kuzungukwa na shetani.
Because we have been surrounded by the devil.
Tunazungukwa na shetani kwa sababu tuko pembeni ya nyumba ya shetani.
And the devil is surrounding us is because we are close to his home.
Haya ambayo tunayoyaona yote haya ni mambo ya shetani.
Everything that we can see is for the devil.
Kama ukitafuta, ukifata kila chenye unajisikia kufanya,
And if really you have to follow what you feel to do,
kila chenye unataka kufanya,
what you will to do,
kila chenye roho yako inakutuma kufanya,
what your heart tells you to do,
utaenda mbali na Mungu.
you are going to be far away from the Lord.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Kumbuka
Remember,
matatizo yako ya leo,
your problem for today, the result is tomorrow.
matokeo yake kesho. Matatizo yako ya leo,
Your today's problem,
kesho kuko resulta.
tomorrow, there is a result.
Resulta yako itakuwaje?
What will be your results?
Eske ulipatia mfalme shamba?
Did you surround your farm to the king?
Na kama ukipatia mfalme shamba,
And if you did surround your farm to the king,
tia mkichwa kama hakutakuwaka tena mizabibu ndani ya ile shamba.
put in your head that there will not be any more olive in that farm.
Mfalme iko na nia ni ya kubomoa na kuondoa mimea yote ikatiwe, itoke, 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 atie mpya.
Because his project is to destroy, to cut off all the fruits and put only bad things.
Mungu Baba yetu
And God, our Father,
anataka tumuzalie matunda.
He wants us to produce fruits.
Ndio maana Yesu yeye peke kama Mungu
And Christ himself as Lord,
analeta mfano na kusema wazi kama mimi ni mzabibu wa kweli.
and he said, as I'm the true vineyard.
Mimi ni mzabibu wa kweli.
I'm the true vineyard.
C'est-à-dire mzabibu ni neno.
It seems that the vineyard is the word.
Na maneno ya Mungu yanapasha kuwa ndani ya shamba.
And the word of God has to be in the farm.
Maneno ya Mungu yanapasha kuwa ndani ya watoto wetu
And the word of God has to be in our kids.
ili wapate kushinda na kufanya fase na kila mahubiri mabaya au mafundisho mabaya ambao watatoa.
So that they should win when they are faced different teaching and bad prophecies.
Amena.
Amen.
Kama maneno ya Mungu hayako ndani yako,
But if the word of God, they are not in you,
kila divers itaingia.
all divers will get it easily.
Aba benye tunaanza kuona wanaanza tembea kama vile wasazi, ni juu maneno ili hakuna, shetani akatia divers.
Even those people now we just see or moving like mad people is because the word of God just came out from them and the devil planted
Different things.
Shetani hawezi kuacha fasi vase vide.
The devil will never leave the container empty.
Kama maneno ya Mungu haiko fasi,
If the word of God is not in place,
yeye hatakosa vya kuweka mule.
he will not going to miss what to put in.
Atakusukumia hata kinani cha bulevi,
He may send even the spirit of drunkenness.
atakusukumia kingine sijui cha ushirati,
He will send other for adultery.
atakusukumia kingine sijui cha uuaji,
He may send other maybe for being a killer.
atakusukumia kingine sijui cha uvutaji bangi.
Something maybe for smoking marijuana.
Ndio maana unaona watu wengine, mwanaume mzima,
And that is why nowadays find even men,
cha ajabu, cha ajabu,
and that is very
mwanaume mzima anaanza kuwa anasuka kama mwanamke.
surprised. And you find women, men, they are
Mwanaume anasuka kama mwanamke.
kusuka.
Braid, braid.
Dress.
Eh?
Bread, bread.
Mm-hmm.
Okay.
Dress.
Men, they are braid their hair as women.
Na wanasimama mzuri kabisa. Wao kabisa wanakuambia bwana sawa kabisa hivyo sawa.
And the ready they stand up, say, oh, this is cool. This is cool.
Kuko baba mmoja mwenye ninaangalia karibu kila siku nikienda kukazi tunakutana naye, tuko tunaenda kukazi.
There is one, a man that every day when I'm going to work, we just meet. We meet every day.
Yaani aliweka ile madread kama madread yabo ile.
He put a dread.
Dread ziliisha kuwa tena na maimvi ziliisha kuwa maimvi meupe dread kabisa. Dread zinafika huku huku.
And his dread is really a long dread and is mixed now with gray hair, and they are too long, they can touch.
Sasa anaifunga hapa.
And the way now is
Anaifunga hapa.
just take it here.
Kisha anaingiza ndani ya kishako kinani humu ndani.
Oh, and okay, you just take it and just put it inside.
Anaingiza samani kidogo. Anaingiza humu ndani, anatoa, anaingiza humu ndani, kinashuka paka vingine viko vinafika huku.
So that is the way he put his right dread.
Niko naangalia huyu baba huyu.
And I'm just look this man.
Eske zinatumika?
The senses are really working or something. The network has lost.
Eske zinatumika hizi kabisa? Zinatumika.
Is really the sense work?
Baba mzima, baba mkubwa.
Really, an old man.
Anapasha kuwa na bajukuu.
Maybe he has also a grandchild.
Lakini hivi vinafika huku.
But,
Iko fiere kabisa anatembea.
and he's proud.
What's up, man? What's up, man? What's up, man?
What's up, man? What's up, man?
Oh my God.
Oh, Lord.
Tuhurumie Baba.
Lord, have mercy on us.
Amen.
Mizabibu inatoka ndani ya watu.
It's because the olive are just come out from people.
Mizabibu ilishatoshwa ndani ya shamba.
They cut already all the vineyard from your farm.
Shetani alishatia mboga mboga.
And the devil has planted vegetables.
Tena vingine vya mboga buchungu viko ndani.
Even the
Bitter leaves.
bear?
Bitter leaves. Bitter leaves.
Okay, bitter leaf. Hey, hey.
Ya bilolo.
Bilolo.
Bilolo, makasa ya bololo, bilolo.
Batie bilolo na kati ya
Guys, you heard it.
hey. Tuwe macho wana wa Mungu.
We have to be careful.
Tuangalie nini tunaweka ndani ya.
We have to see what are we putting in the farm.
Nasema leo juu ya watoto na wasisi wazazi, tufuatilie watoto wetu vizuri.
I'm talking today about kids. And us as parents, please, let us take care of our kids.
Tufuatilie watoto wetu vizuri.
We have to follow our kids carefully.
Wewe unalea mtoto kama liyai,
The one just take your child as an egg.
shida ya leo
The problem that we are facing today, tomorrow
matokeo itakuwa kesho.
We mubebe kama liyai.
give you the result.
No, okay, take them the way you want as egg.
We mufanye apende, ase njoo anafurahia juu nisisirikishe huyu mtoto wangu.
Okay, no, just whatever. Oh, you don't want to mess up with him. Okay.
Lakini shida hii,
But the problem, tomorrow it will be the result.
kesho kuna matokeo na itakurudilia wewe.
And it will be back to you.
Mungu atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Tuko na tatizo kwa sababu tuko karibu na nyumba ya kifalme.
We have a problem
Because we are close to the king's palace.
Mimi nasema leo juu ya watoto na bamarie, sijui bamarie bababa,
I'm talking today about kids. And for those married men,
lakini pia hata katika hawa wa vijana na watu wengine.
even for those young men and young women, remember, we are in the world.
Mkumbuke tuko ndani ya dunia na shetani anatuangalia usiku na mchana.
And the devil is that watch us day and night.
Angalia vyenye uko nafanya, angalia vyenye uko najifunza.
See what you are doing. See what you are learning.
Uko najifunza nini?
What are you learning?
Nafasi ya kumtumikia Mungu, nafasi ya kusoma neno la Mungu, ili neno la Mungu likae ndani yetu, likusaidie.
Instead of working, serving God, instead of reading the Word of God, so that the Word of God should remain in us, help us.
Maana maandiko yanasema maneno ya Mungu na yakae kwa wingi ndani yetu.
The Bible says that the Word of God should remain a lot in you.
Nafasi ya maneno ya Mungu
Instead of the Word of God, what are you keeping?
unaweka nini? Wengine wako busy na kuangalia madansi.
And others, they are really, really busy just looking, watching dances.
Wengine wako busy kuangalia sijui matokeo mbalimbali ya dunia.
And others, they are really busy to see what is going around the world.
Hawana muda wa kusoma neno la Mungu.
They don't have time to read the Word of God.
Kumbuka dunia inapita na mambo yake.
Remember, the world is passing with all that it belongs to.
Lakini wenye wanafanya mapenzi ya Mungu
But who are doing God's will,
watadumu hata milele.
they will remain forevermore.
Amena.
Amen.
Kumbuka
Remember,
matatizo ya leo
your today's problem
kuna matokeo kesho.
has result tomorrow.
Tuko karibu na nyumba ya kifalme.
We are close to the palace of the king.
Angalia utamupatia nani roho yako.
See or look, who are you going to provide to your hearts?
Utapatia mfalme
Are you going to provide your heart to the king?
au utagangania urithi wako ambao Mungu alikupatia?
Or you stand faithful with your heritage that God gives to you?
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Neno la Mungu na likae ndani yetu
And may the Lord, the word of God remain in us,
ili lipate kutusaidia.
so that it should help us.
Kumbuka Yesu anakuja.
Because remember, Christ is coming soon.
Na wale wenye wako na maneno ya Mungu
And those who have the word of God in and working for, they are going to be lifted up.
na kuifanyia kazi watanyakuliwa. Wewe utakuwa wapi?
And where are you going to be?
Nataomba Mungu.
Let us pray.
Mungu Baba yetu, Mungu mwema,
Heavenly Father, good Father, I praise you because your word has been brought out.
nakushukuru. Neno lako limetolewa. Fatana na neno lako.
Go out your word,
Ee Roho wa Mungu,
O Holy Spirit of God.
neno hili lipate nafasi ndani ya roho zetu.
May this word have place in the heart of your people.
Tujalie watoto wetu kukomaa katika neno,
Help our kids to grow up in your word,
ili ipate kuwa sifa kwetu kesho.
so that it should be our prayers for tomorrow.
Baba, utusaidie
Lord, help us.
watoto wetu wasiharibike,
Our kids, they should not be destroyed.
wake zetu wasiharibike.
Our wives, they should not be destroyed.
Wanafunzwa mambo mengi.
Because they have been taught a lot of things.
Shetani ameshaweka mboga mboga ndani ya roho zao,
Because the devil has been planted different vegetables in them.
wameshatoa
They took away all the good fruits.
matunda ndani. Utujalie Baba, matunda yako yaonekane
Help us so that your fruit should be made again and be seen, so that we should be ready.
ili tuwe tayari. Mungu wetu, tunakushukuru.
We praise you, our Lord.
Kila aliyenisikia
Everybody who listen to me, help them to keep your way.
nijalie kuitenda katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.